Ayami daharikum la nafahat ala fata'arradu laha. Huu ndio msisitizo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha na kutusisitiza hizi season za kheri tuzipatilize, alipotuambia hakika Mwenyezi Mungu katika masiku ya zama, katika masiku ya mwaka ana nafahati anaziteremsha. Kuna nafahati za Mwenyezi Mungu zinateremka katika misimu mbalimbali. Fata'arradu laha, basi jisongezeni, basi jiwekeni karibu. Falaalla, huenda an yusiba ahadakum nafhatun, huenda mmoja wenu akapata nafha moja tu ya Mwenyezi Mungu. Si ni nyingi nafahati, ukapata moja tu, la yashqa ba'daha abada, asiwe tena muovu baada ya hapo kabisa. Uone kama hizi season ni kubwa sana, upate nafha moja katika nafahati nyingi, rehma nyingi, vipawa vingi vinavyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, baraka nyingi zinazoteremshwa ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwenye hii misimu. Ukipata moja, waambiwa huwi tena muovu baada ya hapo. Hujui ni lini, hujui ni msimu upi, hujui ni mwezi gani. Fataaradhu laha, kila saa jisongeze, kila saa jiweke. Ukisikia huu ni msimu mkubwa, huu ni msimu mtukufu, angalia nitafanya jambo gani ambalo nitajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, nitaswali swala gani, nitafanya bidii katika swala zangu za jamaa, nitatoa sadaka gani, nitaleta adhkar aina gani, nitafunga saumu. Fata'arradu, hii ndio ta'arrud li nafahati llah, kujiweka karibu na nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hizo nafahati zake katika misimu mitukufu kama hii.